Na ndio tutakuja kumuona Sayyidina Musa anaulizwa, wama tilka biyaminika ya Musa, nini umeshika mkononi mwako ewe Musa? Jawabu yake ilikuwa yatosha, qala hiya asaya, yatosha, ni fimbo yangu nimeshika. Lakini Sayyidina Musa akashuka, qala hiya asaya atawakkau alayhi wa aushu biha ala ghanami waliya fiha maaribu ukhra. Hii inajulikana kama munajaa. Sayyidina Musa alikuwa ana enjoy kuzungumza na Mola Subhanahu wa Ta'ala, manake hajui kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamuuliza swali lingine. Kwa hivyo anarefusha lile swali, awe na uns, awe na raha anapozungumza na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio katika baadhi ya riwaya yasemekana Sayyidina Al-Imamu Al-Ghazali aliwaota mitume, na miongoni mwa mitume Sayyidina Musa naye yuko, Sayyidina Muhammad alayhi salatu wasalam yupo. Sayyidina Musa akaathirika na ilmu ya Al-Imamu Al-Ghazali. Ni ndoto, hatutaki kusema ni kweli si kweli, we mwenyewe utakwenda kuangalia, lakini ni ndoto. Akaulizwa Sayyidina Al-Ghazali na Musa, masmuk, wewe jina lako ni nani? Akasema ismi Muhammad ibnu Muhammad ibnu Muhammad, mpaka mwisho akafika Al-Ghazali. Mimi nimekuuliza masmuk, jina moja tu yatosha, ungeniambia mimi ni Muhammad. Akasema basi Musa, umenionea mimi kama nimekosea sana, lakini na wewe jawabu yako ulioulizwa, wama tilka biyaminika ya Musa, mbona ulileta maswali na majawabu mengi? Akamwangalia Mtume Muhammad akasema nimekubali. Ulama ummatu Muhammad ni kama mfano wa manabii wa Bani Israili.